Tumeona kadhia ambazo Waislamu wanapatana nazo kwa sasa katika mji wa Mombasa kwa takriban wiki 3. Kuna swala hili la ulawiti na kutekwa nyara kwa mwanablog. Wewe kama kiongozi wa kidini, wito wako, usemi wako ni upi kwenye hili?
Kwanza wajua jambo lolote likifanyika, Uislamu una nidhamu yake. Nidhamu ya Uislamu ni tathabut, kwamba kuhakikisha ni nani aliyefanya kitendo kile. Kile kitendo ni kichafu, hakuna hata mmoja ambaye atasema kitendo kile ni cha sawa. Lakini la umuhimu kabisa ni vile vitengo vya usalama, kama vile gavana alivyosema, vitengo vya usalama vifanye kazi yake. Itakaothibitika kwamba huyu ndiye mkosa, basi mkono wa sheria wa kanuni utukue mwelekeo wake, utukue mkondo wake. Kwa hivyo sio masala ya watu kusikia ishaa. Katika Uislamu, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, yaani mtu akija na habari tusichukue sisi tukawabandika watu dhana mbaya, tukawa twahukumu kwa dhana mbaya na tukajiona kwamba kule kuhukumu kwa dhana mbaya kwamba sisi tumefanya usawa, au tukaanza kuwalaumu watu wengine, mbona watu wengine hawajasema. La, hii nchi ina kanuni yake na lazima kanuni ifuatwe, na yeye pia yule alifanya kosa pia, alitukana familia za watu, na yeye pia upande mwingine naye pia apate adhabu yake. Yeye aliyofanywa ni makosa na yeye alilolifanya ni makosa. Kwa hivyo tusiangalie upande mmoja, tuangalie pande zote. Yeye alifanywa makosa na yeye alifanya makosa. Sababu hili kosa halingetokea kama yeye hakufanya kosa lile.
Pengine Sheikh, tunaona viongozi wa kisiasa wamechukulia na kucheza nayo kisiasa, kila mwomba ngoma kivutia kwake, kila mmoja akimlaumu mwenzake katika hili. Pengine wito wako kwa wanasiasa kwenye mambo kama haya ya kutenganisha umma ni lipi?
Mimi nawaambia wanasiasa wote wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasichukue kadhaya. Kila jambo hapa kwetu laingizwa kwenye siasa. Kila jambo likitokea lazima watu wawe na mirengo na wavutane, lakini jambo la sawa kwamba huu mujtama ni mujtama wa Kiislamu, lazima tuheshimu huu mujtama wetu na tusiwe ni watu wenye kuvutana katika kila jambo. Wakati itapothubutu sasa ile mirengo itaonekana kwamba watu wa DCI watapotoa ripoti yake itaonekana mwenye haki nani na mkosa ni nani. Kwa hivyo tuwaambia wanasiasa wote kwamba wasitumie siasa zao kuingiza kila jambo, kutaka kuchefuliana majina na kutaka kufanya kama kura ya 2027 ni kesho. Bado tuna miaka 3 mpaka kuja wakati wa kura, na wakati wa kura kila mmoja ana msimamo wake juu ya kura. Kwa hivyo tusipotezeane wakati na kuchefua majina ya watu, yani kila mmoja tumpe haki yake.
Kwa hakika wallahi, khutba aliyotoa shekhe, khutba ambayo inaleta msisimuko zaidi na kufanya watu hasa wawe katika tanabuhi ambayo ni lazima tushikamane nayo, kwa sababu hakika mujtamaa wetu umeharibika kwa kila pande. Katika usomi wa dini yetu hasa tumekuwa ni walegevu, wala hatujui msimamo wetu. Tumekuwa tunafuata mambo ambayo pia hayana msimamo zaidi, na hakika Waislamu wetu wamelalia upande wa uzunguni zaidi, na pia hawaelewi pia katika upande wa dini yao.
Inapendeza sana tuwe kitu kimoja kama vile alivyotuhusia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi sisi tunagawanyika kulingana na chuki ndogo ndogo ambazo hazifai. Kwa hivyo muhimu sana tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume vile alivyotuelezea inshallah, na kila kitu kitakuwa sawa inshallah.